Kwa nini tunakuwa na mabondia wa aina moja sisi wa Tanzania? Yaani unakuta hatuna mabondia wanne, watano, sita ambao wote wana ushawishi mkubwa. Yaani unakuta tuna bondia mmoja tu labda Hassan Mwakinyo, labda anatoa Kiduku atakuja. Lakini ukiondoa mabondia wawili, mwingine labda utamleta labda Mfaume, si ndio? Lakini na yeye sio bondia ambaye ni popular sana kiasi hicho.
Mbaya.
Labda utamfuata Dullah Mbabe hapo.
Yaani utamfuata Dullah Mbabe hapo, lakini ukiwakuta wale wetu kwenye maisha yao ya kawaida hayana uasilia kwamba ni bondia halisi. Tatizo linakuwaga wapi hapo?
Tatizo linakuwa sehemu moja. Nimesema kuwa kama mfano mmoja hapa mlikopo hai. Kwanza promotion tunazo lakini si za kutosha kukizi. Cha kwanza. Alafu cha pili, wale jamaa walikuwa tayari walishakuwa walijitengenezea kwa utawala wao fulani ambao wa kunyanyuka nao. Ila promotion ilivyokuja tu ikapik pale, kwa vitu ikawa vimeenda vimeoana. Kwa hiyo promotion ilikuwa inahitaji bondia na bondia ilikuwa inahitaji promotion. Kwa hiyo ikawa inaenda sambamba na ndio unakuta tuna mabondia watano au wanne. Tuna Hasani, tuna Ibra, tuna Twa, tuna Dula, tuna Mfaume na Selemani, tuseme tuna Kidunda.
Kidunda.
Ni sita tu hawa. Lakini ukiangalia wote hawa, yani kiwastani wana miaka 4 mpaka 3 mbele. Sidhani kama inaweza kuwa kama ni Ibra ambao wa miaka iliyopita.
Yes.
Ushanielewa? Ndio maana kuna promotion moja, jamaa mmoja ameitwa Kwame, alikuwa na promotion yake ambayo kuinua vipaji vya watoto wanaokuja kwa mtaani. Kutengeneza watu ambao wakina Selemani wapya, Toa wapya, si Mwakinyo mpya, kwa wanafanya vile. Sasa kuna bondia mwingine alipatikana alikuwa anavuma sana kwa Tyson wa Bongo.
Tyson wa Bongo, namkumbuka yule bwana mdogo yule.
Sasa kwa sababu ya kile kinachokuwa, kwa hiyo vitu kama vile ndio vinatengeneza watu wapya. Sasa mwisho wao inakuwaje? Sasa kitu kimoja wanakosaga pia washauri wazuri. Wakitoka kwa kinyanyuka ikiwa sehemu fulani jina ishapiki kioro, wanakuta sichezi tena kule nilikotoka. Kwa wanasema Mswahili anasema wamedharau miguu ya kuku, hata juu ndio labeba nyama yenyewe.
Msako wa Bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.